Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku njema ambayo Bwana amefanya, ikiwa ni siku ya tatu ya maombi yetu ambayo yanaendelea kila siku. Hizi siku ninazozitaja zisikufanye wewe kuona kwamba maombi yetu yana kikomo ya siku, lakini maombi yetu ni endelevu, yani kila siku muda wa saa 5 asubuhi kamili mpaka saa 7 kamili mchana. Na sasa tutasikiliza shuhuda mbalimbali za watu ambapo watashuhudia namna vile ambavyo Mungu amewatendea katika maisha yao tangu maombi haya yameanza mpaka siku hii ya leo. Ungana na mimi utasikia vile Mungu ambavyo ametenda kwa watu ambao wanafika katika maombi haya. Hapa nipo na baba. Baba naye ana ushuhuda, tutasikia ushuhuda wake. Shikamoo.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Mzee Max.
Ndiyo baba, naamini umekuwa tangu siku ya kwanza katika maombi haya. Yawezekana sio siku ya kwanza, wewe utatuambia umekuwa siku ngapi tangu maombi haya yamekuwa yanaendelea mahali hapa, na ikiwa ni siku ya tatu. Ni siku ya ngapi kwako?
Leo ni siku ya kwanza.
Leo ni siku ya kwanza.
Ndiyo.
Siku hii ya kwanza tu umepata ushuhuda.
Kabisa kabisa kabisa.
Unaweza kutuambia ulikuwa na nini, umeona Mungu amekutendea nini katika haya maombi ya leo?
Nimekuwa na shida ya muda mrefu ya sikio la kushoto. Nimesha kwenda matibabu Muhimbili, Mloganzila, Kairuki kule. Mwisho madaktari wakasema kwamba tatizo nililonalo halina dawa, yani hakuna uponyaji wake. Wanasema sikio la ndani la ndani katika sikio la kushoto maji hayazunguki. Sasa kwa sababu maji hayazunguki, maana yake kwamba mwili unakosa balance. Kwa hiyo mwili unakimbilia kushoto. Ukitembea unataka kuanguka kushoto. Kwa hiyo limekuwa tatizo la muda mrefu. Lakini namshukuru Mungu aliponiambia kwamba hamna dawa, nikamwambia daktari moyoni, nikasema moyoni kwamba kama hamna dawa za kibinadamu, basi karakana ya mbinguni ina akiba ya sikio langu. Kwa hiyo nikaendelea kuwa naomba nyumbani, naomba nyumbani, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi. Hatimaye leo binti yangu akasema, baba leo twende kwenye maombi happy. Basi tukaja na binti yangu paka hapa. Tulivyofika hapa nilikaa pembeni kwenye viti pale. Lakini speaker ilikuwa inalia kwa sauti inagonga ndani moja kwa moja ya sikio. Nikajikuta kwamba sisikii vizuri na kichwa kinasumbuka. Nikatoka nikaenda kaa kule pembeni kabisa ili angalau nipate hizi speaker zisinipige. Basi nikiwa pale nikawa napata kwa shida, nasikia kwa shida, wakati mwingine baadaye nikawa najisikia nimechoka kabisa. Hasa wakati najisikia nimechoka kabisa, mama akaendelea na mahubiri, akamaliza mahubiri. Alivyomaliza mahubiri akasema tuanze kuomba, kila mtu aombe kwa ajili ya tatizo lake. Basi na mimi nikawa najiombea, naomba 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 naomba. Hatimaye akaja bishop kuendelea kufanya maombi. Wakati anataka kuja kufanya maombi, na mimi nikatoka kule nilikokuwa nikaja kufanyia maombi hapa. Wakati aliponifanyia maombi, kwa sababu ya speaker zile zilikuwa zinanisumbua kwenye masikio, hakuomba kwa kutumia speaker, aliomba tu kwa kutumia, aliweka mic yake mbali. Basi akaniombea, alivyomaliza nikawa narudi pale. Wakati narudi pale nikasikia kubeua. Nikabeua mara mbili, ya kwanza na ya pili.
Mara mbili
Mara mbili. Nilivyobeua ya kwanza na ya pili, nikaona masikio yamerudi katika hali ya kawaida.
kabisa.
Nilivyoona masikio yamerudi katika hali ya kawaida, nikaona kama ni kitu kipya. Nikaona huu nao ni muujiza. Nikatoka kule pembeni kwa nimekaa, nikasema ngoja nipite nitembee nikakae pale katikati ambako kuna watu wengi, nisikie hali ikoje. Nilivyofika mahali pale, nilipokaa pale nikakuta masikio zile speaker ziko katika tu, yani ile sauti ya kawaida. Ile sikio langu la kushoto ambalo lilikuwa linagonga mpaka ndani, linagonga mpaka ndani, kule kugonga kaa kufanya nini?
Kumeisha.
Kukaa kumeisha. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kwa sababu gani? Nimesha kwenda hospitali na kwenda kliniki karibu kila mwezi, si mara moja kila mwezi. Na ukienda pale wanakwambia bwana hakuna dawa. Na nilimpigia simu ndugu mmoja, ana ndugu yake anasema yule bwana kaenda paka Israeli. Ameenda kule Israeli, wamemwambia hakuna dawa ya hilo sikio ya kuyafanya yale mazunguko, yani maji ndani yazunguke. Ni kufanya mazoezi. Na mazoezi nayo yafanya, ukinikuta nafanya unaweza kusema kama wewe ni mgeni unaweza ukafanya ukasema huyu mzee anawanga mchana nini? Kwa sababu ni mazoezi, unarusha vijiwe, unarusha mawe, unaangalia juu, kunatembea, Unachukua peni unaangalia, unaweka mbele, unatembea, unatikisa kichwa
Hayo mazoezi ulikuwa unafanya kila siku?
kila siku nyumbani. Unafika nyumbani kuna vialama unaweka pale, unatikisa kichwa, yani unafanya vitu ambavyo kwa mtu wa kawaida hawezi kuelewa. Kuna binti, kuna kajukuu kangu kazawadi, kazaya kalikuwa kanasema baba na mimi naomba, babu na mimi naomba nifanye. Kwa sababu ananiona nafanya kama vichekesho. Lakini leo namshukuru Mungu, hali yangu ya masikio imerudi katika hali ya kawaida. Nalibariki jina la Bwana kwa kuwa siku yangu ya kwanza leo nimekuja kanisani na siku yangu ya kwanza nimepokea uponyaji wa masikio yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina sana. Yaani baba uko vizuri. Sasa sikio linasikia vizuri kabisa.
Sasa hivi yani sisikii kama mwanzo nilikuwa siwezi kusikia sauti ya speaker.
Ndio.
Kwa sababu mwanzo hata nyumbani watoto wakipiga kelele nilikuwa nawacha sebuleni, mimi naenda kaa ndani.
Ndio.
Nilikuwa sitaki kusikia kelele.
Ndio.
Sitaki kusikia kelele hata niki barabarani kama corrugation za magari nasikia masikio yanafanya vibaya. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu kama naweza nikasikia speaker zinalia moja kwa moja na bila usumbufu, hakika Mungu amenisaidia.
Hakika Mungu ni mwaminifu sana.
Amina.
Baba hongera sana. Mungu ni mwaminifu na haya maombi nikwambie usiache.
Na kesho nakuja.
Na kesho njoo, Mungu atakuzidi kukuponya na utakuwa safi kabisa.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, mbarikiwe sana.
Amina, Mungu akubariki. Huo ni ushuhuda wa kwanza ambao baba ameweza kutushirikisha. Sikio lake anasema likuwa alisikii. Hata madaktari mabingwa wamesema kwamba hawawezi kabisa kuweza kumtibu. Lakini leo hii ikiwa ni siku ya kwanza tu katika haya maombi, ameweza kuombewa na ameweza kupona. Sasa nikwambie mpenzi mtazamaji, usiondoke, kuna shuhuda nyingine tena. Si muda mrefu tutasikia shuhuda ya pili ikiendelea mahali hapa. Shikamoo.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Anita.
Kwako ni siku ya ngapi kama ikiwa leo ni siku ya tatu ya maombi?
Tangu maombi yaanze siku ya tatu leo, siku zote nimehudhuria siku ya tatu mpaka leo.
Siku ya tatu zote umehudhuria mpaka leo. I say, unaweza kutushirikisha vile ambavyo Mungu ameweza kutenda katika maisha yako kwenye haya maombi?
Kwa kweli kwenye haya maombi ya siku, mpaka siku ya leo Mungu amenitendea mambo makubwa. Siku ya kwanza nilikuja na kijana wangu ambaye alikuwa anasumbuliwa sana, ikifika asubuhi majira kwenda shule, alikuwa hawezi kwenda shule. Lakini namshukuru Mungu tangu Jumatatu nimefika naye hapa, Jumanne ameenda shule na leo ameenda shule bila kusumbua kabisa.
Kijana alikuwa hataki kwenda shule.
Hapana, alikuwa sio hataki. Ikifika saa 11 tu, yani ufahamu wake unapotea, anakuwa sio mtu wa kawaida tena, anapoteza fahamu kabisa.
Anazimia ama inakuwaje?
Anazimia, anakuwa muda mwingine yani bubu, haongei, unavyomshika ndio hivyo hivyo tu.
Na imetokea mara ngapi?
Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu kijana anahangaika katika hiyo hali.
Mwaka wa tatu.
I say, kuna mateso mengi.
Mengi sana.
Lakini lini sasa imeanza kutokea hiyo hali baada ya maombi ikiwa ni siku ya tatu? Lini katika hizi siku hivyo vitu vimeanza kuondoka kwa mtoto, ameanza kurudi katika hali ya kawaida?
Yaani tangu ile siku alipokanyaga hapa tu kurudi nyumbani mtoto yuko vizuri.
Yuko vizuri kabisa.
Anaamka mwenyewe shule asubuhi mapema, yani hujui kama ana tatizo lolote lile.
Amina, Mungu ni mwaminifu sana. Ni maombi yetu mtoto awe vizuri na shuleni afanye vizuri zaidi.
Amina.
Mungu akubariki sana mama.
Amina, barikiwe.
Na bado miujiza mingi sana ya baraka ya Mungu itakuja kwako. Endelea na haya maombi.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Mama anasema mtoto wake alikuwa na shida, ikifika asubuhi tu ili aweze kwenda shule, akili zake zinabadilika, fahamu zake zinabadilika, mara hawe bubu, mara hawe haeleweki eleweki. Lakini tangu ameingia siku ya kwanza katika maombi haya, mtoto amekuwa vizuri sana, anaamka na fahamu zake ziko vizuri na anaelekea shuleni kusoma. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu akubariki sana, na tuungane tena siku nyingine ya kesho kusikiliza shuhuda za watu mbalimbali. Mungu akubariki sana.